Bado naendelea kusikiliza kipindi cha Morning Booster. Dakika ni ya 28 toka itimie majira ya saa 3 kamili asubuhi. Lakini toka ile asubuhi tulikuwa tunakujuza kwamba leo huku kwenye kikao cha dharura huku mbeleni, basi tutakuwa na katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Masasi Comrade Twahil Saidi Mayola kwa ajili ya kuzungumza yaliyo mengi sana. Naamini kuna baadhi ya mambo ambayo mwananchi unatamani kuyafahamu, kinachoendelea kitu gani, masuala ya kampeni, uzinduzi na vitu kama hivyo pia. Kwa hiyo Comrade yuko hapa kwa ajili ya kutujulisha ni kitu gani ambacho kinaendelea huko kwenye Chama cha Mapinduzi hususan kwa wilaya hii ya Masasi. Karibu sana Comrade.
Asante, asante. Kama ulivyozungumza ndugu mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Tahir Saidi Mayola, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Masasi.
Ndio.
Kwanza leo na furaha kubwa sana kufika hapa Radio Fadhila na kuweza kuzungumza mawili matatu.
Ndio. Na niwape hongera sana maana mchaka mchaka najua ni mkubwa sana. Kwa hiyo hongera kwenu kwa majukumu na mchaka mchaka unaoendelea.
Ni kweli. Asante, asante. Asante, nashukuru sana kwa hongera hiyo, na ni kweli mchaka mchaka kwa upande wetu nafikiri umeanza muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Tumeanza kwa mchakato kwanza wa wagombea kuchukua fomu, lakini baada ya kuchukua fomu tumeingia kwenye kura za maoni.
Ndio.
Lakini pia tumeendelea na mchujo kama ambavyo taratibu zetu za Chama cha Mapinduzi zilivyo.
Ndio.
Na mpaka sasa tumefikia tamati, kwa maana ya sisi Chama cha Mapinduzi tumemaliza ndani ya chama uchaguzi.
Ndio.
Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa pamoja, kwa maana ya uchaguzi wa kushindanisha vyama mbalimbali vya kisiasa kama ambavyo mfumo wetu wa nchi yetu ulivyo, kwamba tunaongozwa na mfumo wa vyama vingi.
Ndio.
Kwa ndio hivyo. Sawa sawa.
Sasa kuelekea kwenye kampeni, maandalizi yakoje?
Ndio. Kuelekea kwenye kampeni maandalizi yako vizuri, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri.
Ndio.
Na wewe nafikiri ndugu mtangazaji unajua shughuli yetu sisi sio ndogo. Shughuli yetu sisi ni kubwa kwelikweli. Yani wanasema afe nani? Afe beki au?
Afe kipa afe beki.
Ngoma ngumu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi
Ndio.
kinafanya vizuri kwenye uchaguzi huu.
Naam.
Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na mambo yote ya msingi ambayo sisi tunaona yako sawasawa tumeyaweka vizuri.
Naam, tumeona uzinduzi kitaifa lakini kimkoa pia. Sasa turudi katika kiwilaya kwa Masasi, uzinduzi utafanyika lini, wapi na utakuwaje?
Sawa, asante kwa swali zuri. Uzinduzi kiwilaya utafanyika tarehe 6 ya kesho.
Ndio.
Na tutafanyia katika viwanja vyetu vya Sabasaba hapa hapa mjini Masasi, katika ofisi zetu za CCM wilaya Masasi.
Ndio. Ndio.
Kwa wale ambao hawajui ofisi ya Chama cha Mapinduzi iko wapi, tunaweza tukasema ni maeneo ya Posta. Kwa hiyo kama ni mwana Masasi lazima Posta utajua iko wapi. Kwa hiyo pale Posta maktaba kwa nyuma hivi pale kuna ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Lakini pale kuna uwanja, ule uwanja wetu wa mpira. Ndipo tukio hilo litafanyika pale.
Ndio.
Kwanza pale kuna mambo mengi sana. Kwanza tutarajie kuwaona wabunge wetu wa majimbo yetu yote matatu watakuwepo pale, kwa maana uzinduzi huu ni wa kiwilaya, sio wa jimbo.
Ndio. Naam.
Na pia baadaye mbele nikipata wasaha basi nitaweza kuzungumzia kwamba uzinduzi wa jimbo utafanyika lini na majimbo yetu yote matatu.
Ndio.
Tutataja hapa tarehe, na nafikiri kwa sababu sisi huwa tuna share.
Ndio.
Unaweza kuona kwamba wana CCM wa Masasi wamekwenda kuzindua Lulindi, na Lulindi wamekwenda Ndanda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutataja tarehe, lakini kikubwa ambacho tunachotarajia kukiona kwamba kuwaona wabunge wetu wote wa majimbo yetu matatu, lakini kuwaona viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa mkoa watakuja kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba tunafanya uzinduzi mkubwa sana na uzinduzi wa kihistoria.
Naam.
Yes, tumeona pia shamra shamra katika maeneo mbalimbali unapozungumzia uzinduzi wa hizi kampeni hususan kupitia Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Tumeona shamra shamra kitaifa, kimkoa, na turudi hapa sasa. Tumezungumza kwamba tutakutana na viongozi mbalimbali wa majimbo na maeneo kama hayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunachokitamani kukiona, palipo na habari, palipo na elimu, lazima kuna burudani huwa inatokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo burudani mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri na tuna kijana wetu, ndugu yetu Misso Misondo, naye pia atakuwa ndani ya nyumba.
Ndio.
Ukiacha wale wasanii mbalimbali watakaye kuwepo katika sherehe hiyo, maana tumejipanga kweli kweli. Kutakuwa na ngoma za asili, kutakuwa na wasanii wa kwetu kutoka Masasi, kutakuwa na wasanii wa nje ya Masasi, lakini mambo tutarajie mambo tu bam bam, wananyewe wanasema mambo mazuri kweli kweli, mengi sana.
Ndio. Mengi sana.
Kwa hiyo mambo kama hivyo.
Na kwenye Misso Misondo naweza nikawa shuhuda. Nimesikia hapa unazungumza naye kwa njia ya simu kwamba yuko karibu na hapa pia, na huenda baadaye tukapata nafasi hata ya kumsikia akizungumza hapa na msikilizaji ambaye anatusikiliza kuthibitisha kwamba atakuwepo pia kwenye uzinduzi hapo kesho.
Ndio. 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 Yes.
Kwa hiyo majira saa ngapi kazi inaanza rasmi?
Nafikiri kuanzia saa 2 watu tayari watakuwa uwanjani wameshafika kujiandaa na mapokezi ya kumpokea mgeni wetu, mgeni rasmi.
Ndio.
Ndugu mtangazaji, kama ambavyo umesema ni kweli kabisa, Misso Misondo tayari yuko Masasi.
Ndio.
Maana kuna wengine wengi walikuwa wanasema kwamba hatofika, sijui anatudanganya. Hii hakuna kudanganya. Misso Misondo yuko Masasi, na kwa ushuhuda, ndugu mtangazaji, kama itakupendeza, hata kama tutahitaji kusikia sauti yake, basi tutampigia simu.
Ndio. Tapata nafasi ya kumpigia simu hapo baadaye.
Tutapata nafasi ya kuweza kumpigia simu na kuzungumza mawili matatu, na yeye atatoa ushuhuda huo kwamba yuko Masasi na anajiandaa kwa shughuli ya kesho.
Lakini kwa taratibu zilizopo, uzinduzi huu ambao unafanyika kiwilaya kesho unamaanisha nini? Labda mtu mwingine hafahamu ama haelewi. Unapozungumzia uzinduzi wa kiwilaya, yani unamaanisha kitu gani hasa?
Tunapozungumzia uzinduzi wa kiwilaya, kama ambavyo nimezungumza kwamba wilaya yetu ina majimbo matatu.
Ndio.
Kwa na kila jimbo lina haki ya kuzindua. Lakini kwa kesho majimbo yote matatu tutakutana sehemu moja, tunazindua.
Sehemu moja, yes.
Kwa maana tunaanza kuzindua sasa kiwilaya ili wilaya ijue kwamba uzinduzi umeanza, na kama ambavyo unavyofahamu wewe kwamba sisi Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala, na mara nyingi huwa tunapoanza sisi kuzindua ndipo vyama vingine sasa vina, kwa hiyo tunawaambia hapa kwamba jamani, ruksa sasa fanyeni na nyinyi kazi imeanza, fanyeni uzinduzi.
Ndio. Ndio. Kazi imeanza.
Kwa hiyo mara nyingi tunapofanya sisi uzinduzi ndipo sasa mambo mengine na vyama vingine vya kisiasa utaviona vinafanya uzinduzi.
Ndio.
Kwa sisi tukisema tubane inakuwa mambo magumu.
Na nachokiona pia, labda nilikuwa namaanisha kuna wakati watu wanatamani kuona sasa huku kampeni chini zikiendelea. Ya unajua ile kuna ile hamu, natamani kuona mgombea udiwani wangu
Na narudia kusema kwamba ili uweze kuona kampeni chini zinaendelea mpaka tuzindue kiwilaya.
Ndio, yes.
Kwa hiyo uzinduzi huu ni uzinduzi ambao ni kama ni ruksa ya kuweza kuruhusu sasa na vyama vingine kwamba sasa fanyeni, au na wale viongozi wa chini kwa maana ya madiwani na watu wengine kuambia bila kuzindua wale hawawezi kama ambavyo sisi bila kuzindua taifa sisi tusingeweza.
Hawezi kuendelea, yes.
Na ndio taratibu ulivyo kwamba wameanza taifa, wamekuja mkoa, tumeshazindua Tandahimba, kimkoa imefanyika Tandahimba, na sisi tunazindua kiwilaya.
Yes.
Kwa hiyo walivyozindua mkoa na sisi tumepata fursa ya kuzindua. Kwa hiyo inakwenda hivyo mpaka chini.
Ukubwa wa imani yako kwa wale ambao mmewachagua ile listi yenu, ukubwa wa imani yako ukoje?
Ukubwa wa imani yangu kwamba tumechagua viongozi wazuri. Hata kwa macho ukiwaangalia wako vizuri kweli kweli.
Ndio.
Mara nyingi sisi pia tunaweza tukasema kwenye swala la vetting tuko vizuri sana. Tunachagua watu ambao tunaona kabisa kwamba huyu atakwenda kuwatumikia wananchi wake vizuri.
Ndio.
Yes.
Naamini wananchi tunaendelea kusubiri huko tusikilize sera mbalimbali ambazo msikilizaji kupitia 0622562231 endelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, halafu baadaye hapa nitakuja kupitia.
Wasubiri mambo mazuri kweli kweli.
Bado niko na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi, Comrade Twahili Saidi Mayola, tukizungumza kuelekea uzinduzi wa kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi ambao utafanyika Pale kwenye uwanja wa Sabasaba ambapo kutakuwa kuna mambo mbalimbali, lakini burudani pia zitakuwepo, na kama ulivyomsikia pia hata Misso Misondo tayari yuko hapa Masasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ananogesha huo uzinduzi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi kwa wilaya hii hapa ya Masasi. Sasa turudi, au ulizungumza pale awali, huu ni uzinduzi wa kiwilaya. Turudi sasa kwenye majimbo, huenda mtu mwingine yuko Ndanda anatamani kufahamu kwamba kwenye jimbo langu la Ndanda uzinduzi huu wa kampeni za Chama cha Mapinduzi unafanyika lini?
Okay, safi, asante kwa swali lako zuri. Kwa jimbo la Ndanda, Masasi na Lulindi.
Ndio.
Kama ambavyo nilivyosema kwamba nitaeleza ili wananchi wa Ndanda na Lulindi na Masasi basi wajue kwamba uzinduzi wao wa jimbo utafanyika lini.
Ndio.
Kwa Masasi uzinduzi utafanyika tarehe 10 wa jimbo. Kwa Ndanda tarehe 13.
Ndio.
Ya mwezi huu. Na kwa Lulindi tarehe 8.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wa Ndanda, Lulindi na Masasi wajipange kwa tarehe hizo. Masasi tarehe 10, Ndanda tarehe 13 na Lulindi tarehe 8.
Yes.
Yes.
Kama zinafuatana.
Zinafuatana yes,
Kuna msaidiano hapo. Njoo nikusaidie hapa na mimi nisaidie hapo baadaye.
Ndio.
Na msikilizaji, utarejea hivi punde, na tukirejea basi tutapata nafasi ya kupitia ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini tutapata nafasi pia kumsikiliza Misso Misondo atuthibitishie kwamba tayari ameshafika Masasi kwa ajili ya kushiriki kwenye uzinduzi wa hizo kampeni kesho tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 siku ya Jumamosi pale kwenye viwanja vya Sabasaba. Endelea kusalia nasi.